Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakutana na wafanyabiashara na wadau katika soko la kimataifa la Kariakoo, ambako wafanyabiashara wamelalamikia vitendo vya uonevu na mifumo mibovu ya ukusanyaji wa kodi. Wakielezea kero zao, wafanyabiashara hao wameshauri sheria ya kodi ya store ifutwe, kwani sio rafiki kwa wafanyabiashara, huku wakiongeza kuwa kero kwa biashara zao. Wafanyabiashara hao wamesema Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Mamlaka ya Bandari TPA zimekuwa na mifumo mibovu ya kodi ambayo inawaumiza wafanyabiashara. Aidha, wafanyabiashara wamelalamikia utitiri wa kodi, ambapo mfumo wa kodi bandarini umetakiwa kuwa wa uwazi na uwe halisia na kodi halisi ambayo mfanyabiashara anatakiwa kulipa. Wametaja tozo hizo kuwa ni pamoja na tozo za store, tozo za taka, tozo za zimamoto na faini za TRA kuwa zinakwamisha biashara. Wamesema uonevu na mifumo mibovu ya kodi imesababisha baadhi ya wafanyabiashara kuhamishia biashara zao nchi jirani ikiwemo Kenya na Uganda, hivyo kuipotezea serikali mapato.
Na msikilizaji, mara baada ya kusomewa hapo taarifa ya habari na Stella Setumbi, tunarejea tena katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuendelea kusikiliza matangazo mubashara kabisa juu ya kikao cha Waziri Mkuu na wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo ambao walifanya mgomo ikiwa ni siku ya tatu sasa kuishinikiza serikali kuangalia upya sheria mpya za usajili wa maghala, urasimu wa bandari katika upande wa forodha na suala la kamata kamata za bidhaa ndani ya soko hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa ni mwiba mchungu kwa wafanyabiashara hao. Tukuombe radhi pia kwa vipindi ambavyo vinaendelea kuathirika na matangazo haya. Tuendelee kusikiliza sasa ni miongoni mwa viongozi ambao wa vyama vya wafanyabiashara katika mikoa mbalimbali wakiendelea kuzungumza.
Kiacha hiyo, niliendelea kusumbuka pale pale mkoani, haikuwezekana. Mwaka 2013 wakaja tena na staili ya kupekenyua mauzo ya nyuma. Wakati huo mimi na biashara nimeshafunga 2010. Baada ya kuugua niliishiwa mtaji, nikaamua kurudi Tabora kulima. Naomba niende haraka haraka kwa sababu document ninazo nitazikabidhisha. Baada ya 2013 kufanya ukaguzi wao, wakahitaji pia niwape fedha. Kipindi kile niligoma kuwapa fedha, wakahitaji tena niwape fedha, nikawagomea, wakawa wamenipachikia kodi, wakawa wamenipachikia kodi ya milioni 161. Baada ya kuwa nimefunga biashara zangu na nilifunga, walikuja wao na barua ninazo, walikuja wakafanya ukaguzi, walinikuta na thamani ya mali ya milioni 60 na lakini wakaletea kodi ya milioni 161. Nimesumbuka, nimeandika barua kwa kamishina wa TRA makao makuu bila mafanikio. Nikaenda ofisi ya waziri wa fedha, akanijibu, akanipa barua, nikaleta bila majibu yoyote yale.
Haya, tumsikilize, tumsikilize, tumsikilize amalize.
Nikifuatilia wananiambia hizo ni barua za kisiasa na wala hatuwezi kulitoa deni hilo. Na mimi niliendelea kukataa kuwapa fedha kwa sababu nilikuwa sina mpaka sasa. Kifupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naomba swala hilo lifikie mwisho kwa sababu zaidi ya miaka 19, 14 mpaka sasa halijafikia mwisho. Hilo la kwangu. Kwa niaba ya wafanyabiashara wa Morogoro, kuna kero moja tena wa watu wa TRA. Kamata kamata ni nyingi sana. Gari inakuja kununua mzigo, inaanza kupakia asubuhi, wanaiangalia jioni, wanaikamata, ushushe mizigo yote, uonyeshe risiti, kila kitu kimoja. Kitu ambacho wanakaribisha ni rushwa. Ukishawapa rushwa mmeshana, ukiacha gari itakaa siku tatu, biashara yako inaharibika. Jingine tena kwa Mheshimiwa Masauni, vijana wako ambao wanajiita Vodafasta, sisi tunaita Vodafasta, badala ya kukamata labda magendo, wanawavizia hawa tunawaita maafisa usafirishaji. Akifika tu kwenye duka kabla hajapakia mzigo, wanachukua funguo, ndio kazi yao.
Vile vile mageti pia yanaendelea kuwa ni mengi na kuuliza risiti. Polisi anauliza risiti wakati sio kazi yake. Nashukuru, ya kwangu ni hayo.
Haya, tunakushukuru sana kwa maelezo hayo. Baada ya Bwana Masanze kutoka Morogoro, sasa nimepewa ombi maalum la Mama Bonge, sijui ili azungumzie masuala ya vitenge iliweze kujulikana. Ndio Mama Bonge.
Asante sana Waziri Mkuu kwa kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa Salome Keyovu Mama Bonge, natokea Kariakoo. Ni mfanyabiashara wa vitenge Kariakoo na ni mwagizaji. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa biashara ya vitenge. Kwanza kabisa tumeweza kuleta vitenge kwa mara ya mwisho ni mwaka 2021 mpaka 20 kutokana na matatizo ya ushuru kuwa mkubwa. Lakini baada ya hapo wakapewa nafasi wa nchi za jirani kulingana na ushuru wa Tanzania kuwa mkubwa, nchi za jirani zikachukua nafasi ya kuleta vitenge, mfano Zambia na Kenya. Zimekuwa kontena nyingi zikitoka hapa zikisafirishwa kwenda Zambia. Ushuru wa kontena ya Zambia ya vitenge ni dola 10,000, lakini ushuru wa kontena Tanzania ni shilingi milioni 300 mpaka 240. Na upande wa Kenya ushuru wao ni kama milioni 45. Na ukienda upande wa Zanzibar kwa 40 feet ni milioni 45 mpaka 30. Lakini shida iliyopelekea kubwa, mizigo inatoka Zambia inarudi Dar es Salaam, mizigo inatoka Kenya inarudi Tanzania. Ukiangalia mikoa yote ya Tanzania inalishwa na nchi ya Kenya pamoja na Zambia. Kuna mfano mkubwa wenyewe ulijitokeza mwaka jana mwezi wa 10 juu yangu. Mimi nina mizigo, nilikuwa na kontena karibia 15 mpaka 20 zilizokuwa zimekaa ndani ya store. Lakini walitokea maafisa TRA na kuweza kuichukua ile mizigo kama kontena 10. Waliipeleka yote, iko Ubungo mpaka sasa hivi ninapoongelea. Na ninapolizungumzia hili, niliitwa na watu wa investigation. Baada ya mizigo kuchukuliwa, niliitwa na watu wa investigation. Kwenda investigation wakatoa assessment ya bilioni 30. Lakini kutokana sina fedha na sina uwezo wa kulipa, nilishindwa. Na kwa mara ya mwisho ilikuja ikatoka barua moja kwa moja kwa ofisi za Kipata kuwa inatakiwa nilipe bilioni 10.3. Na wakati huo kulikuwa hakuna notice of discussion, nilikuwa sijaipata. Baada ya hapo nikawa nikisubiria mwezi ukamilike ili nifanye objection. Baada ya objection tumekwenda mara nikaletewa barua ya hujumu uchumi. Barua ya hujumu uchumi ilikuja tarehe 27 ya mwezi wa 4, lakini nikakwepa kwenda mahakamani. Na leo hii ilikuwa ni siku niliyoruhusiwa kwenda mahakamani. Nimefika pale mahakamani na bahati nzuri lile kosa limeondolewa. Na jana usiku nilipigiwa simu na maafisa wa TRA kuwa mzigo wako uje uuchukue. Lakini tatizo kubwa lililobakia ili tufanyiwe objection ya bilioni 10.3, uwezo wa kuulipa sina kwa sababu nina miezi kama 8 sijaweza kufanya biashara. Na niliomba tukae meza moja pamoja na TRA niweze kuwalipa milioni 150 ili tufanye mazungumzo. Wamekataa. Bado wameniambia nilipe 1/3 ya hiyo bilioni 10.
Inakuja ni 3.4 bilioni. Mheshimiwa Mama Rais Samia, naomba uliangalie kwa hili. Nina miezi 8 sijaweza fanya biashara. Nina miezi 8 nina marejesho benki. Na mimi mbele yangu nina watu wengi wanaonitegemea. Ninalisha mikoa mingi pamoja na nchi za jirani. Mama yangu Mheshimiwa Rais Samia, nakuomba mniondolee hii objection. Kama mtaniruhusu nikukae meza moja na serikali niweze kulipa hiyo milioni 150 ili tukae meza moja na serikali kwa ajili ya majadiliano. Lakini mbali ya hiyo 150, kama itakuruhusu Mheshimiwa Mama Samia, naomba niondolewe kwa sababu nina hasara kubwa, sijafanya biashara kwa muda mrefu sana. Ndio. Kwa hapo naishia hapo Mheshimiwa. Asante.
Haya, asante. Tumekusikia Mama Bongo.